Flamingo, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi kwa majina yangu naitwa Kibe Ng'ang'a. Mimi ndiyo chairman wa Nakuru Wakulima Traders Welfare pale juu. Wangapi wameniona? Kwa wawili. Eh? Sisi tunasema hivi. Ikiwa kuna uchaguzi itakuwa tofauti na mauchaguzi zingine zimefanywa ya 2027. Nimesema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi na serikali ambazo zimepita zimekuwa zikidanganya wazazi wetu, na tumesema 2027 hii uchaguzi itaendelea tu na nyinyi majenzi hawataiba na hawatachagua viongozi ambao hawana mwelekeo. Ni kweli ama si kweli? Ni wengi wamesimama. Niliambia Mungu alifungulie ufunuo ya kwamba tusikue ati mimi Kibe nidanganywe na nyinyi watoto wangu mdanganywe, tuishi kudanganywa kila wakati. Mungu alinikuta, alinielekeza na nikajikuta kwa timu ya Nguruna. Si sawa? Na nimeteremka haraka haraka wakati nimeitwa na Tatara kwa sababu wazazi wenu wengi niko nao pale Wakulima Market. Ni kweli ama si kweli? Wakidanganywa pale na nyinyi mkuja mdanganywa hapa, maisha yetu itakuwa ni ya kudanganywa mpaka vizazi vijavyo. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu viongozi huwa wanachaguliwa. Tunaamuka saa 11 ama saa zingine si nyingine tunaenda kwa station, si ndio? Mtu anakuambia mimi nikiingia nitakuandikia mtoto wako. Ni kweli ama si kweli? Lakini akiingia mpaka kioo ya gari hatafungua. Ni kweli ama si kweli? Kiongozi ambaye mimi ninaona manifesto yake ni mzuri, kiongozi ambaye unaona manifesto yake inaelekea na mielekeo na mitendo yetu ni Bwana Nguruna.
Yeah.
Wacheni niwaibie siri moja. Kuna mtu saizi anataka kiti ya Nakuru Town East. Ameficha tu pesa yake kidogo ati akuje 2027 awadanganye na 500 5 5 200 200, mpee kiti, arudi aende bunge, azime simu, aseme naenda kurudisha hasara yangu. Nguruna amekutokea mapema, msome, mtengeneze urafiki na urafiki wa kudumu, na baada ya kuchaguliwa hiyo urafiki itaendelea tena zaidi. Nilikuwa na si kweli? Wacheni niwaambie kitu kimoja. Wangapi wako na watoto hapa? Unafanya kazi, ni kweli ama si kweli? Unanunua kiatu ya mtoto, ni kweli ama si kweli? Mbona asubuhi ukienda kazini uvaa hiyo kiatu? Kwa nini uvaa hiyo kiatu? Na ulitoa, si mtoto alitoa pesa, si ndio ulitoa pesa? Mbona uvaa hiyo kiatu? Kwa sababu si ya size yako, si ndio? Sisi tumekuwa tukipoteza mwelekeo, tumekuwa hatuna ufahamu ya kuchagua viongozi wa size ya shida zetu. Kura yetu si tunatumia kiongozi, lakini kiongozi anakuwa ni wa size ya matajiri. Sasa hivi ndio tunasema kwa sababu ile kiatu kwa ya size yetu, na sisi mbunge tunaenda kutafuta mbunge wa size ya mashida zetu, na ni Bernard Nguruna. Ni kweli ama si kweli? Niwaambie mfano mwingine. Pale mashamba nilikuwa nikiona kukaangu akiajiri mzee enda akamchungie ng'ombe msituni. Mlionaga hivyo? Ni kweli ama si kweli? Unapata mzee mwingine akiambiwa ende akachunge mbuzi, anakamulia hizo mbuzi kwa msitu, anarudisha mbuzi ambazo hazina kitu. Ni kweli? Hiyo ni kumaanisha nini? Unamchagua mbunge, akienda bunge, pesa ya CDF ni yake, magirlfriend zake na watu yao. Sisi hatuna wana wakati wowote kuanzia saa hizo. Ni kweli ama si kweli? Lakini kulingana na manifesto na maono na fikra za Nguruna, atachukua ng'ombe ya Nakuru Town East constituency aende achunge kwa msitu ikule. Sisi wazazi na watoto wetu hawa tukuje tukamue maziwa yetu.
Yeah.
Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo ni ombi langu, ni ombi langu, watakuja wengi. Ni wote wanasema Bwana Bwana wataenda mbinguni? Ni wengi watasema wanataka muwapeleke ile bunge. Watakuja na mdomo mtamu, watakuja na pesa mnono, lakini wacha nikwambie, mtawaona baada ya 2027 mwezi wa 8 tarehe 9 mtawaona 2032 mwezi wa 8 tarehe 9. Lakini Nguruna anatuhakikishia tunatembea safari moja. Unataka ndugu wa kufaana ama kufanana? Eh? Basi Nguruna ndio kiongozi wetu wa kufaana. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo ni ombi langu, hii uchaguzi wa 2027, wacha wazazi na watoto wao waungane, wachague kiongozi ambaye ni wa size ya mashida zetu.
Yeah.
Ni kweli ama si kweli? Mtu akikuja kukudanganya, mwambie ni sawa, lakini kwa roho yako umeandika Bernard Nguruna.
Una.
Mkiingia pale mtaani, ukisalimia huyu jamani nilimjua miaka mingi sana na huyu. Salimia mtu unamwambia mimi ni wa Nguruna.
Yeah.
Jina inatambaa. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Ikiwa kuna kitu ya maana ni kuuza jina ya brand ambao unapenda katika roho yako. Si unaona kama Coke, mkate ya tosti, zile zingine ni kuuzwa, ilikuwa marketed. Si ni kweli? To market jina Bernard Nguruna. Mimi sina wasiwasi wowote. Mimi siwezi potezwa na usingizi kwa sababu ninajua mbunge wa Nakuru Town East Constituency 2027 mwezi wa 8 tarehe 9 ni Bernard Nguruna. Na mimi hebu niwaambie, mimi sidanganyagi roho yangu. Ile uchaguzi iliisha, si mnajua vile kulienda? Mimi nilisimama na Kairo. Nilisimama na Kairo kwa sababu nilikuwa ninataka tubadilishe uongozi wa town hii. Si ni kweli? Lakini ukienda venye kulienda, sisi bado tuko. Mungu atatuweka uhai, Mungu atatupea nguvu, Mungu atatupea chakula. Mpaka tufikishe 2027 tuhakikishe ya kwamba Nguruna ameibisha viongozi ambao wamekuwa wakichaguliwa hapa, alete maendeleo, watoto wetu waandikwe kazi na tauni yetu inawiri. Ni kweli ama si kweli? Nguruna anakuja kutupanguza sisi wazazi na watoto wetu machozi ambao tumelia miaka mingi. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo kuwa na confidence penye unaenda, jua ati mbunge wako ni Bernard Nguruna. Mkiwa hapa, mtu akitafuta marafiki kumi kumi au kumi kumi wanatafuta, ndio wenye wanakujana pesa mnono mnono dakika za mwisho, hata wakijaribu kwenda kununua watu wanajua, hata wenyewe wanaanza kusema Nguruna. Mtu akienda kwa sanduku na amesimama amekea Nguruna kura. Ni kweli ama si kweli? Mimi nimesikia watu wa Flamingo wako hapa, nimekuja mbio kwa sababu nawapenda. Mimi nimezaliwa hapa Afrika hapa daraja. Unaona? Haina haja ati mimi Kibe Ng'ang'a nimezaliwa hapa Nakuru kwa nyumba ya Muni, si ndio? Nenda nafanya kazi soko ya Muni, si ni kweli? Nikikufa nikazikwa kaburi ya Muni. Kweli Muni ndio? Si tuchague kiongozi ambaye hata tupa samaki, atakufunza kutega samaki. Wewe uko msichana, ukuwe na kazi yako inawiri, unaweka shamba kako uweze kulelea watoto wako katika shamba yako. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawapenda na tutaendelea kufanya mikutano yako pamoja. Na kwa sababu najua mwezi wa 7 nitakuwa na mkutano kubwa pale sokoni, nitaambia na Ntara wale watu ambao tulikuwa nao pale Eros wakuje waone tukimtawaza Bwana Bernard Nguruna kama kiongozi wetu. Na mnajua wakulima ikisema, wakulima ikisema, sema sisi tumeamua. Kuna mwingine aliitana hapa Nuru Palace,